Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Na imani kwamba unanifahamu. Naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Ball Computer. Niko na exclusive interview na Hamis BSS AK Bwaka. Mmemzoea akiwa kwenye kipaza na kuweza kutoa mashairi yake tofauti tofauti. Leo yuko kwenye soka. Hamis, ndugu yangu, habari yako?
Ah, fresh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, vipi kwema?
Safi, naona upo kwenye brandi ya Madam Simba.
Simba Foundation, yes.
Imekuwaje hii kwanza? Watu wanahitaji kufahamu, mbona leo wanakuona kwenye brandi hii? Kuna kitu gani ambacho leo kimetokea?
Madam Simba Foundation kwanza ni kampuni lakini pia ni taasisi ambayo inasaidia vijana, inasaidia jamii, lakini pia inajihusisha na mambo mengi tu tofauti na kusaidia vijana na jamii. Kwa hiyo leo tupata nafasi ya kuja hapa kwenye kituo cha watoto yatima Kigamboni Community Center kuja kuwaona. Nafasi ya kipekee pia kwangu.
Sawa sawa. Leo sasa tunaanzia kwanza kwenye soka, alafu tutakuja kwanza kwenye burudani. Wewe Hamis, watu wengi wanakufahamu kwenye mitandao ya kijamii, wanakuona kwenye TV, wanakutazama, lakini huenda hawafahamu wewe ni shabiki gani, timu gani ambayo ya Bongo hapa unaikubali kati ya Simba na Yanga?
Mimi Yanga. Mimi Yanga. Timu ni moja tu, Yanga. Yanga ndo timu yetu, timu tunaipenda. Sisi ni Yanga.
Sawa sawa, tumeona kama wewe ni Yanga, naona mko na furaha.
Na jana tumeshinda mbili. Jana tumeshinda mbili. Nawaambia watu jana tumeshinda mbili. Tumepiga mbili kwao, kwetu, kwao tumepiga na mbili. Yeah.
Sawa sawa, nahisi mna furaha kweli kweli kwa sababu mmekwenda kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Na tunashinda.
Na tumeona Mama Samia ameweza kutoa kwamba kwenye mchezo wa fainali ameweza kutoa ndege bure kwa wanasoka, mashabiki pamoja na wadau wote wa soka kwenda kuisupport Young Africa kuweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho. Wewe kama kauli ya kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukisikia umeipokeaje?
Mama yetu. Kwanza mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kipaumbele kwa kuendelea kuhamasisha vijana. Lakini sio Yanga tu, tumeona anasupport pia mambo mbalimbali, hata baadhi ya wasanii sasa hivi wasanii wanapata mikopo. Kuna baadhi ya timu mbalimbali ambazo zikicheza zinapewa nafasi. Alkadhalika tumeona ni mtu ambaye yuko mbele sana kwa ajili ya kuhamasisha na kuwapongeza vijana pale wanapofanya vizuri. Kwa hiyo ni muunge mkono tena na tena kwamba aendelee kutupa hela wana Yanga. Sisi tunafurahi sana. Yeah.
Sasa kama nyewe wana Yanga mna furaha kweli kweli, tumeona Simba ameweza kukosa ligi, wameweza kutolewa katika mashindano ya kimataifa mapema. Unaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi mwenyewe nilikuwa Simba. Mimi zamani nilikuwa Simba, lakini kwa mambo ninavyoyaona nikaona Simba jamani, Simba, Simba. Mimi ni Yanga. Inatosha kusema mimi ni Yanga.
Kwa kuteseka, yani umetoka kwenye huzuni.
Nimeteseka sana, nimeteseka. Yaani sawa sawa umeachwa na mwanamke mwenye hela. Lazima uteseke. Kwa hiyo nimeteseka sana, kwa mateso yangu, machungu yangu naenda kuyapozea wapi? Yanga. Niko Yanga miguu miwili.
Sawa sawa. Sasa tumeona uliweza kupostiwa na Babu Tale. Hii koje wewe kama Hamis BSS ulipokeaje hii kuweza kupostiwa?
Kwanza mimi kupostiwa na mheshimiwa wa Morogoro Mashariki, Mheshimiwa Babu Tale, imenifanya kwanza nisiweze kula kwa siku mbili, wala kula wala kuoga, nilishindwa kabisa. Lakini tofauti na hivyo, Mheshimiwa Babu Tale ni kiongozi wa serikali, mbunge, lakini pia ni mdau wa muziki. Mimi kwangu nilipokea kwa furaha sana kwa sababu yani ni wachache sana wanapata nafasi kama ile kupostiwa na kiongozi kama yule. Kwa hiyo mimi kwangu ilionyesha kwamba kumbe ninachokifanya kinaonekana na watu. Kumbe ninachokifanya siku moja inaweza kuwa bahati kwangu. Kwa hiyo nimshukuru mheshimiwa, lakini pia niwashukuru watu wote ambao wanaendelea kumsupport Hamisi BSS. Muona leo tumekuja kusaidia kituo cha watoto yatima. Mimi sina kitu kikubwa, lakini ninapopata kidogo nagawana na wenzangu. Yeah.
Sawa sawa. Sasa tutarajie nini kwa mashabiki zako? Watarajie kitu gani kutoka kwa Hamis BSS? Maana kuna muda kidogo kama umepita hivi watu wakaona kama kimya hivi.
Tutarajie kitu kikubwa sana. Watu wengi watarajie tu burudani, watarajie vitu vingi, lakini watu waendelee kunisupport. Kijana kimaskini, mimi sina kitu, mambo kama hayo.
Swala la mzungu likoje? Mzungu shemeji yetu mzungu.
Mzungu wangu bwana amesafiri, anarudi hivi karibuni. Mzungu wangu anarudi, na akirudi inshallah tutapata hela nyingi sana.
Kuna wadau wanasema kwamba unataka kutembelea nyota ya mzungu.
Siwezi kutembea nyota mzungu. Mzungu kanipenda na mimi nimempenda jamani. Tunapendana.
Basi.
Kidogo tupe moment, ilikuwaje siku ya kwanza unakutana na mzungu, ilikuwaje?
Moment ya kwanza kukutana na mzungu, kwanza lugha ilikuwa ngumu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Kiingereza changu cha form 4 kilinisaidia. Nimetoboa.
Ililipa.
Nimetoboa.
Kuna watu ambao wanasema wewe na mzungu yani hamto dumu kwa muda mrefu. Unawaambiaje sasa ukiwa
Tutadumu na tutaoana mimi na mzungu wangu. Watu msiseme, watu msituroge tu, maana wabongo wanaloga sana. Msituroge, msifanyie husda, mimi na mzungu wangu. Oh, hata ukiona kesho nimemshika mtoto nimeposti mkono, jua ni mimi. Yeah.
Sawa sawa, neno la mwisho sasa kwa wadau ambao wanakutazama hivi sasa unawaambia nini?
Cha kwanza nawashukuru sana, nawapenda sana, lakini pia asante sana kwa kuja JR Mtita TV kwa kuniona nafasi hii. Mimi nawapenda sana watu wanifollow Instagram Hamisi wa BSS underscore na mitandao mingine yote ya kijamii Hamisi BSS, nawapenda sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.